Mwendelezo wa update mbalimbali na taarifa mbalimbali kuhusiana na vita nzito. Mimi ni Bani Hilari kutokea Bongo5 TV na karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji na msikilizaji wa Bongo5 TV. Na ishu nzima ni kwamba Israeli imemuua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika shambulizi siku ya Ijumaa, ambapo Israeli ilisema pia iliua watu wengine 20 muhimu katika kundi hilo. Kundi linaloungwa mkono na Iran ilithibitisha kifo cha kiongozi huyo siku iliyofuata. Jenerali mkuu katika jeshi la walinzi na mapinduzi ya Iran Abbasi Nilforoushan pia aliuawa katika shambulio hilo, vyombo vya habari vya serikali vya Iran vilisema. Rais wa Marekani Joe Biden alieleza shambulio hilo kama kipimo cha haki kwa waathiriwa, lakini kiongozi mkuu wa Iran amesema kifo chake haitapita bila kisasi. Kiongozi wa Iran Ali Khamenei pia aripotiwa kuhamishwa hadi mahali salama. Mashambulizi ya kuvuka mpaka kati ya Israeli na Hezbollah nchini Lebanon yaliripotiwa mwishoni mwa juma, huku Israeli ikisema kuwa iliua vigogo wengine waandamizi kutoka kundi la wanamgambo. Maafisa wa Lebanoni walisema zaidi ya watu 100 waliuawa siku ya Jumapili na kufanya idadi ya vifo kutoka wiki mbili zilizopita hadi zaidi ya 1000. Waziri Mkuu wa Lebanoni Najib Mikati alisema mashambulizi ya anga ya Israeli huenda yakawafanya watu wapatanao milioni 1 kuyahama makazi yao, ikieleza kuwa huenda ndio watu wengi zaidi waliokimbia makazi yao katika historia. Israeli pia ililenga kundi jingine linaloungwa mkono na Iran Houthi nchini Yemen, ikidai kuwa walikuwa wakijibu mashambulizi ya kundi hilo dhidi yake. Naam, ni mwendelezo wa update mbalimbali ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Ni mwendelezo wa update mbalimbali na taarifa mbalimbali kuhusiana na vita nzito. Mimi ni Bani Hilari kutokea Bongo5 TV na karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji na msikilizaji wa Bongo5 TV. Na ishu nzima ni kwamba Israeli imemuua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah katika shambulizi siku ya Ijumaa, ambapo Israeli ilisema pia iliua watu wengine 20 muhimu katika kundi hilo. Kundi linaloungwa mkono na Iran ilithibitisha kifo cha kiongozi huyo siku iliyofuata. Jenerali mkuu katika jeshi la walinzi na mapinduzi ya Iran Abbasi Nilforoushan pia aliuawa katika shambulio hilo, vyombo vya habari vya serikali vya Iran vilisema. Rais wa Marekani Joe Biden alieleza shambulio hilo kama kipimo cha haki kwa waathiriwa, lakini kiongozi mkuu wa Iran amesema kifo chake haitapita bila kisasi. Kiongozi wa Iran Ali Khamenei pia aripotiwa kuhamishwa hadi mahali salama. Mashambulizi ya kuvuka mpaka kati ya Israeli na Hezbollah nchini Lebanon yaliripotiwa mwishoni mwa juma, huku Israeli ikisema kuwa iliua vigogo wengine waandamizi kutoka kundi la wanamgambo. Maafisa wa Lebanoni walisema zaidi ya watu 100 waliuawa siku ya Jumapili na kufanya idadi ya vifo kutoka wiki mbili zilizopita hadi zaidi ya 1000. Waziri Mkuu wa Lebanoni Najib Mikati alisema mashambulizi ya anga ya Israeli huenda yakawafanya watu wapatanao milioni 1 kuyahama makazi yao, ikieleza kuwa huenda ndio watu wengi zaidi waliokimbia makazi yao katika historia. Israeli pia ililenga kundi jingine linaloungwa mkono na Iran Houthi nchini Yemen, ikidai kuwa walikuwa wakijibu mashambulizi ya kundi hilo dhidi yake.